Nchi ya Israel inapanua mashambulizi yake ya ardhini katika kambi za wakimbizi wa Kipalestina katikati mwa Gaza, huku ikionya kuwa vita na Hamas vitadumu kwa miezi kadhaa. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake mkubwa baada ya mashambulizi ya Israel kuripotiwa kuua makumi ya watu katika kambi za Bureij, Nuseirati na Magazi katika siku za hivi karibuni. Mapigano makali pia yanaendelea upande wa kusini katika mji wa Khan Yunis, huku Israel ikianza kuchunguza miili inayopatikana Gaza. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Inaaminika kwamba zaidi ya mateka 100 bado wapo hai katika eneo la Gaza baada ya mateka 105 kuachiliwa huru kutoka kwa mateka mwezi Novemba, wengi wakisemekana kuwa wanawake na watoto. Miili ya maiti kadhaa pia imepatikana na serikali ya Israel. Kulingana na serikali hiyo ni kwamba imethibitisha vifo vya watu 20 ambao walikuwa wanashikiliwa na kundi la Hamas. Msemaji wa serikali ya Israel Eylon Levy amesema kwamba miili ya wanaume wa Kipalestina 80 ambayo jeshi ilirejesha huko Gaza siku ya Jumanne ilikuwa imepelekwa Israel kwa ajili ya utambulisho. Bwana Levy alisema kwamba taratibu hizo ni moja ya juhudi za Israel kuchunguza kwamba hakuna miili ya mateka au watu waliopotea miongoni mwa watu waliofariki ambao wengi wao walikuwa wameuawa katika vita vya Gaza.
During the war, bodies have been transported to Israel for an identification procedure as part of our effort to locate the hostages and the missing persons.
Wakati wa vita hivyo, maiti zilisafirishwa hadi Israeli kwa ajili ya utaratibu wa utambuzi, ikiwa ni sehemu ya jitihada zetu za kuwatafuta mateka na watu waliopotea.
The difficulties in identifying those murdered make it necessary to transfer the bodies to Israel for forensic identification.
Ugumu wa kuwatambua waliouawa unalazimu kuhamishia miili hiyo Israeli kwa ajili ya utambuzi wa kitaalam.
The process of examining the bodies coming from the Gaza Strip is a routine analysis complies with internationally accepted forensic standards, ruling out their identification as Israeli hostages abducted on October 7th.
Mpango wa kufanya uchunguzi wa miili kutoka eneo la Gaza ni uchambuzi wa kawaida unaozingatia viwango vya kimataifa vinavyokubalika, ukiondoa kutambuliwa kwao kama mateka wa Israeli waliotekwa nyara mnamo Oktoba 7.
Ruling out their identification as Israeli hostages abducted on October 7th.
Miili hiyo imezikwa katika kaburi la pamoja eneo la Rafah, huku wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas ikisema kwamba wanajaribu kutambua maiti hizo. Hayo yakijiri ni kwamba Israeli inaendelea na mashambulizi yake huko Gaza, wakati huu ikilenga maeneo ya kusini na kati. Wizara ya afya ya Palestina na imeripoti mauaji wa Palestina takriban 200 kwa siku mbili zilizopita. Shirika la Msalaba Mwekundu wa Palestina ambayo inaendesha hospitali iliyopo Gaza inasema kwamba maelfu wameuawa na wengine kujeruhiwa, na picha hizo zilizotumwa kwa wahudumu wa afya na wasaidizi kuonekana kusaidia katika harakati za kutoa miili kwenye barabara.